Jamani tokeni.
Nasikia? Ukimaliza watu wote unaweza kupata kama huyo madhabahu elfu. Hebu fanyeni practice. Yaani kwa mfano baba huyu hapa nani? Au tannah alikuwa anajua kujibu kutembea, yaani umeelewa? Kama unaweza kuchanganya hiyo.
Relax. Hapa akishamaliza huyu kontawa.
Weka simu hapo nyuma toka.
Lile.
Acha mambo yako. Acha mambo yako. Acha hizo mambo. Wewe acha hizo mambo.
Sababu hapa tumeongea sefa kwa kimya peke yako.
Tony anasema huyu Alasta huyu.
Nguo yenye mapenzi mapenzi.
Wote mimi ndo meneja wao,
Nguo ya mapenzi mapenzi.
Nguo ya mapenzi inaitolea.
Anayo huyo anayo. Nguo ina manyonyo.
Nguo ya manyonyo manyonyo.
Tangu asubuhi mwanangu saa 4 ndo kasuku hapa. Tangu saa 4 mtu kasuku nywele moja. Yaani Uswahilini kila kitu shughuli.
Kazi ya wewe.
Kama mti. Kama kadigo. Kama kadigo.
Ila pati kamera akilia.
Kama nikuta stoshi kama kadigo.
Kama chipuketo.
Nimewekwa
250,000. Hiyo ya milimita 50 50 kwa mia ngapi? 18 kwa 50. Kenye kinakuwa kama hivi Kidogo.
Kidogo.
Iko 18 50. Ila we eneo black.
6 million ways to die. Choose one.
Z, okay. Z zima, you know I got the swag kwenye hii track zima. Wanasema ladies first though, nimewekwa kati. Safi kazi kazi tunaua ile kizazi. Zinduka uone kwako kipi kinafaa, kipi ni kipi, kwenye giza kipi kinang'aa, kipi kina shibe na kipi kina njaa, kati ya nyumba na ndege, yani kipi kinapaa. Pewa moyo wa subira, cha mtu sitamani, maana ngumu kuwa na imani kwenye hii imani. Kumua mama mzazi kwa lengo la kupata kazi, na mwanamke kuza mwili na kupata faida madhara, akafika kileleni, vimekosa pa kufika. Acha mwashikishe dagu, si mmekosa cha kushika he. Na mwenzangu mu Afrika umekosa pa kulala mpaka unalalamika.
Naitwa Maarifa.
Tatizo. Lazima mtetee. Sawa. Fanye hivi. Unawaangalia wanao kwa dharau. Wazungu. Zungu.